Karibu Tuzo Online.
Basi akakaa, bwana, lakini tumeangalia yule beki wetu kweli mfupi, kujisemea bwana yetu jemedari. Kumbe jemedari bwana hao bwana, mimi nilikuwa sijui. Kasema kujisemea bwana yetu jemedari. Kwa hiyo hawa ndugu zetu bwana yetu jemedari FC watu waje zetu cheze kimataifa, wao wabaki huko huko na bwana hao jemedari. Hawa wanaotusikiliza mliona? Ngoja tujirizishe. Tunatakiwa, hebu samahani, tujirizishe bwana. We utasikia, lakini kuna wengine hawajasikia.
Shida kwa mabeki wenu, unafikiri hilo? Ya, nakiri hilo ndo kujikochi kwenye upande wa wings na upande wa beki. Kwenye beki tumefeli kwa nini? Tumefeli kwa sababu tumeanza na mabeki wawili ambao kiuhalisia ni wafupi. Jobu kama option. Kwa hiyo ilikuwa ni inahitaji beki mrefu kuliko yeye, kama anavyosemaga bwana yetu fulani yule jemedari.
Nimesikia bwana yetu fulani yule jemedari, bwana hao mashabiki wa Yanga wote bwana hao jemedari. Ndio maana wanalumbana lumbana wote, mashabiki wa Yanga wote bwana hao jemedari. Kwa hiyo gubu na jemedari linakuwa kubwa kwa sababu bwana hao jemedari. Umepigwa, sisi mashabiki tunapewa, sisi tunaupigwa tutasema, sisi tuko wawazi mno, tuko wawazi mno. Mtu huyu tunakwenda naye hivi hivi hivi, katuvumilia, basi tutasema, na uongozi hawafanyi makosa bwana. Wewe shika hii mzigo wako, nenda kule. Nenda kule.
Kwa hiyo weekend
Kwa hiyo sisi sasa hivi unatuona katika zile idara zote zimetimia. Umeona Kanuti ame miss mechi moja kwa ajili ya kadi, sio? Hamna mwana Simba aliokuwa na wasiwasi, na tunacheza mechi ngumu na Raja. Na wala sisi hatuna wasiwasi. Wasiwasi wanao wenzetu.
Hata wao wana mechi ngumu pia na TP Mazembe.
Hao ukisema mechi ngumu, yani ngoja tuseme.
Au ni level nyingine?
Wao ukisema mechi ngumu ni kweli ngumu, lakini hata iwe nyepesi hapa hawapawezi. Kwani si wanaomba radhi iwe nyepesi?
Hakika Mzaramo.
Wanasema wenyewe. Wenyewe wanasema iwe nyepesi, mechi iwe nyepesi. Hapa kwa Mkapa hawapawezi. Wenyewe wanasema. Wanafikiaga mpaka kusema jamani, kama tumewakosea mtuombee. Si wanashindwa? Kwani walivyo qualify kuingia ile timu ya nani Club Africain hapa si wamecheza nao? Matokeo yalikuwaje?
Yeah.
1-1, bila bila, hawajapata hata goli.
Bila bila. Hata goli.
Bila wakaenda kule kwa taabu 1-1, wakacheza na Al Hilal hapa ya Sudani, matokeo yalikuwa 1-1, wamechomoa. Sawa sawa, wakaenda kule wakapigwa. Sasa hapa wanapaweza, wao walikuwa washaanza, ndio maana ile mechi unayoiona waliocheza kule wakaanza kupiga promo kubwa, na walikuwa na asilimia 99.9 kwenye mioyo yao ya juzi.
Hii ya juzi wakafunga na big screen kule Jangwani.
Kwenye mioyo yao kwamba watashinda. Asilimia 99.9 kwamba watashinda. Ndio maana nyodo, kebei, malingo yalikuwa mengi, ilhali wanajua wanashinda. Na hata Simba alivyopoteza ukaanza kuwaona wengine wanatoa meno nje kama macho kama guluguja kabanwa na mlango, lakini nini, mwisho wa siku dakika ya 18 wamepigwa mbili. Wanakwambia kwamba oh, timu yetu ilicheza. Sio wote sio vipofu, tunaangalia soka. Soka inavyocheza kweli walipiga pasi. Je, waliweza kutengeneza nafasi kuingia kwenye 18? Na sababu nafasi wametengeneza hii moja. Wale jamaa wametengeneza nafasi zaidi ya 7. Wao si wanacheza, wao wakigusa wakipiga ta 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 wanaondoka. Ndio mpira wa kikubwa ule wa kimataifa. Wanakwenda wanafika mpaka golini pale. Unaona mtu akikosa bahati mbaya. Diara kadaka. Mtu yuko yeye na kipa. Lakini walivyoona dakika 18 washamaliza mechi, basi walikuwa wana relax. Muhimu pointi 3. Lakini kama ingekuwa ile ya aggregate, wallahi angekufa 8.
Kwa Mzaramo kweli hapa hiyo Jumamosi Raja hachomoki.
Si kwa Mkapa tunasema. Si hapa tunasema hakuna uko kukaja kuisa miena kubuja kitari. Si hapa nyumbani atakayekuja na nguo anaondoka uchi. Yaani hilo halina hata mjadala. Yaani Simba hivyo, na nyinyi mnajua kwamba tushafanya sana hivyo na tutaendelea kufanya hivyo. Ukiona tumefungwa au tumedraw, bahati mbaya mno. Lakini hapa kila anayokuja anajua hapa akija, basi akija anaacha kila kitu alichokuja nacho. Anaondoka akiwa analia. Na kwa taarifa yao tu, kwa taarifa yao, unawaona mashabiki wa Simba wote, wa Simba wote, hakuna hata mshabiki mmoja wa Simba akaenda airport kupokea timu pinzani.
Godfather.
Naamini nyinyi mupo na mnaendaga mnawaona watu wanaopokea ni upande wa pili. Lakini kwenye Simba hakuna hata mmoja anayoweza kwenda airport. Sasa huu ni uchanga wa akili. Akili yako ikiwa sio nzuri ndo unaenda airport, unampokea mgeni anafungwa, unarudi na we na majonzi yako unakwenda. Lakini wana Simba hawaendi. Tunajiamini, hatuhitaji msaada wa yoyote na tunawakaribishaga waje kushangilia timu pinzani. Simba wakaribu, bila kuwakaribisha hatuwapigi, hatufanyaje, tunawakaribisha waje wa enjoy, wala haina shida.
Wakaribishe basi weekend. Wavae na jezi zao, wavae na zile jezi. Wa enjoy.
Kwa hiyo labda kuambia tu wana Simba, Jumamosi tunaelekea siku ambayo bora tuliokuwa tunaisubiri kwa hamu, na wajue kabisa ghafula mbaya Simba kukimbila difu. Umeona, imetokea ghafula tu Simba tumefungwa, yani umeelewa eh?
Tuambie Kiswahili chake. Kimbila difu.
Sasa tunakuja hapa kwa Mkapa, tunatakiwa sasa kuanza kukusanya pointi zetu hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo mashabiki wote wanaokuwepo Dar es Salaam hapa au waliokuwa karibu tu na Dar es Salaam wote wanatakiwa wakate tiketi mapema, ili mradi siku ya Ijumaa na Jumamosi tuwape fursa wale ndugu zetu wanaotoka mikoani wasipate tabu juu ya tiketi, kusiwe na msongamano, kwa sababu siku hizo watu wakijaaga mara nyingi, mara kwa mara kwenye mechi kubwa inakuwaga inatokea network haifanyi kazi, unawaona watu wanateseka, wanakufuata Mzaramo vipi, tiketi mie sina, afu unakuwa unaumia, hawa vipi? Kwa hiyo hawa wenzetu wa huku waliopokuwepo huku, kispika kitapita mji mpaka mji, mtaa mpaka mtaa, basi wakikiona wanunue kabisa huko huko. Mtu mwenye kadi yake anaweza kununua kwenye simu, basi anunue kwenye simu, ili mradi ikifika siku ya Ijumaa na Jumamosi tuachie na ndugu zetu wanaotoka mikoani, kwa sababu mikoani naamini wengi watajaa mikoani. Umeona, wa mikoani wengi, kwa sababu hata kuna swaiba wa kakaangu mmoja huyo anaitwa Shehan Hussein Al-Sagaf, huyo anaishi Dubai, mji mmoja unaitwa Sharjah.
Umefika huko Mzaramo?
Sikufika, nitafika tu kwa kuwa yupo kule, kwa kuwa yupo Shehani Hussein Al-Sagafu, swaiba wake huyu na Jabu Hamisi Engineer.
Kibei. Anakwambia habibi.
Jabu Hamisi Engineer mnamjua kakangu
Namjua.
Mkienda Zanzibar mnamuonaga na Zanzibar petroli yake, umeona. Kwa hiyo wale wote wamehamasisha, bwana Mzaramo, fanya kula njia, hakikisha siku hiyo watu wajae. Lakini nikiangalia ndugu yangu Filipo wa Geita nayo kaniambia, Mzaramo, mimi Ijumaa nakuja, nifanyie haraka makazi yaliyokuwa yamesimama mazuri. Lakini Unyango Suba kutoka Rorya Mererani moja nayo ameniambia, Mzaramo, Ijumaa mgeni wako. Kwa hiyo na wageni wengi kabisa. Kakangu Joshua ameshafika tayari kutoka Morogoro. Joshua Morogoro ameshafika. Umeona? Kwa hiyo na kazi kubwa na ndugu yangu kakangu Moses Bundala hapa kuwapokea. Nimemwambia bwana, peke yangu sitoshi. Kwa hiyo tuungane pamoja tuwapokee wana Simba wenzetu, kwa sababu tunahitaji kwa Mkapa hii ipendeze. Na niwaambie wana Simba wote wajue, wajitahidi, wasije na nguo tofauti. Kama jezi mtu ana, basi iko t-shirt nyeupe, kama anayo avae nyeupe, lakini anaweza kuivaa t-shirt nyekundu. Huu uwanja tuupambe na nyekundu na nyeupe tu. Tujitahidi tufanye hivyo wana Simba. Hala hala, mnaonisikia. Mkija uwanjani tujitahidi kuupendezesha uwanja. Nyeupe na nyekundu itawale kwenye uwanja, kwa sababu hata wale wageni wetu wanavyokuja watakavyoziona zile rangi, basi na hakika wataanza kuchanganyikiwa wakati wanafanya homework, watachanganyikiwa.
Na wana vibe huko mtandaoni.
Wala wana shida, wanakujaga na vitu vingi kabisa.
Wana vibe na wao huko mtandaoni. Yaani mnapeana maneno yale ya kimpira tunaona Raja na
Ile labda nikwambie kitu kimoja tu ambayo wewe hujakielewa. Ule mtandaoni yule admini wa hapa hapa tu anatoka hapo nani hapo anatoka hapo kwa sababu hauwezi
Admini wa Raja CASABLANCA. Wapi? Hebu hizo za ndani ndio.
kumuona mtu anakaa mtandaoni anaongea Kiswahili cha ndani atoke nani huko bana, huyo mtu hakuna. Kwa hiyo nikwambieni tu kama mnazisema hizo, mimi nimeziona, lakini ukiangalia wanakuonyesha kile Kiswahili cha Tandale uzuri cha wapi, vile
Wale Raja.
Kwa
Viswahili vya ndani.
Sio wahusika.
Mzaramo, admin wa Raja yuko wapi? Yuko
Hapa hapa katunga mwenyewe grupu lake, kaandika, kaweka kitiki, Si anapiga shombo zake za Kiswahili.
Vitiki haviwekwi bana.
Anawatisha. Ah, Hamza. Mbona kwa hapa hapa na mwakaribisha mashabiki wa Simba.
Bwana we, mimi sina kwambia. Si nimeona.
Sasa mbona mnabishana nao kama mshamjua?
Sasa nimebishana nao mie au mtu anayojitambua pasi milioni au nani? Kuna wengine unajua wanajifanyaga Simba alafu sio Simba, utopolo. Ina maana kule kwao hawawezi kuuvaa ule ukwao. Kwa hiyo wanakuja wanauvaa usimba.